Wiki hii katika Maisha na Afya tunaangazia changamoto za kunyonyesha watoto maziwa ya mama. Jamii ya wanawake wanaonyonyesha nchini Uganda inatoa msaada wa maziwa kwa akina mama wenye watoto wachanga. Je, wanaume wanaweza kufanya nini kumsaidia mama anayenyonyesha? Utapata jawabu. Na Zoe Foundation inawapa matumaini yatima walioathiriwa na HIV nchini Malawi. Hii ni Maisha na Afya kutoka Washington. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Unyonyeshaji maziwa ya mama ni chanzo cha lishe bora kwa watoto wachanga, ambapo wanapata mchanganyiko wa protein, vitamin na mafuta. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, protini katika maziwa ya mama zinawalinda watoto dhidi ya magonjwa pamoja na vifo wakati wa kipindi cha awali cha ukuaji na maendeleo ya mtoto. Lakini wataalamu wa afya wanasema wanawake wengi hawawezi kuwanyonyesha watoto wao kwa sababu mbali mbali za kiafya au kwa sababu hawapati msaada wanaohitaji kuwanyonyesha watoto wao ipasavyo. Tuanzie basi huko Uganda ambako jamii ya wanawake wanaonyonyesha inatoa matumaini kwa akina mama wanaohangaika sana kuwanyonyesha watoto wao wachanga na kuwaweka hai kutokana na changamoto za afya. Mwandishi wa VOA Halima Athumani na Mukasa Francis wameandaa ripoti hii kutoka Uganda ambayo inasimuliwa hapa na Khadija Riami wa VOA Washington.
Mwezi Machi, matatizo ya mimba yaliyomkuta Mbabazi Resti yalisababisha madaktari kumfanyia upasuaji wa dharura na kumzalisha mtoto wake aliyekuwa na wiki 36. Ilikuwa ni mapema kwa mwezi mmoja. Resti alipata mshtuko wa moyo na aliwekwa kwenye huduma ya dharura kuokoa maisha yake. Wakati wa uponyaji wake hakuweza kumnyonyesha mtoto wake na hivyo hospitali ilimwanzishia mtoto maziwa ya unga.
He was given powdered milk, but unfortunately, he
Mtoto alipewa maziwa ya unga, lakini kwa bahati mbaya alikabiliwa na hali inayoitwa NEC, yaani necrotizing enterocolitis, hatua ya kwanza ambapo mfumo wake haukuweza kuyeyusha maziwa ya unga vizuri.
faced a condition called NEC stage 1, whereby he wouldn't digest the powdered milk well.
Resti aliwasiliana na Ata Breastfeeding Community na mtoto alianza kupata maziwa kifuani kutoka kwa mfadhili. Recho Akuguzibwe ni msimamizi katika Ata Breastfeeding Community. Anasema shirika hilo lisilo la kiserikali lilianzishwa mwaka 2021 na mama mmoja ambaye mtoto wake alifariki alipozaliwa.
Because she had a supply, she asked the doctors, where do I put the milk?
Kwa sababu alikuwa na maziwa ya kutosha kutoka kifuani mwake, aliwauliza madaktari maziwa yake yanaweza kusaidia wapi.
And they told her, all we can do for you is to give you tablet to dry it.
Walimwambia, tunachoweza kukufanyia ni kukupa vidonge ili kuyakausha.
It's like, but you see, I needed it.
Alisema, lakini unaweza kuona kwamba yanahitajika, akimaanisha kwamba huenda kuna mama au mtoto anayehitaji kupatiwa maziwa ya mama.
I mean, there should be a mother or so, a baby who needs the breast.
Maziwa ya mama kutoka kwa mama ambao wana watoto kati ya umri wa kuzaliwa hadi miezi 6, lakini si rahisi kuwa mfadhili. Akugizibwe anasema akina mama wanaotoa ufadhili wa maziwa hawawezi kuwa kwenye dawa na lazima wafanyiwe majaribio ya vipimo vya damu.
The blood work that we do, we check for HIV, we check for hepatitis, we check for syphilis, we check for CMV.
Tunaangalia HIV, tunaangalia homa ya ini, tunapima kaswende, tunaangalia CMV.
They are screened before they start donating, this milk.
Wanachunguzwa vipimo hivi kabla ya kuanza kuchangia maziwa haya.
Sadia Hussein Mulangwa ni mama wa watoto wawili na aligundua mwili wake unatengeneza maziwa mengi kuliko kiwango ambacho watoto wake wanakihitaji. Ndipo alipofahamu kuhusu Breastfeeding Community. Anasema yeye ni mfadhili mwenye nia ya dhati kufanya hivyo.
The fulfillment that I will get from this, knowing that I'm saving a life somewhere or giving better health, just a better living to a helpless child.
Utimilifu ambao ninaupata kutokana na hili nikifahamu kwamba ninaokoa maisha mahali fulani na kutoa afya bora au kuishi maisha bora kwa mtoto asiyejiweza.
I'm like, what bigger sadaka is there than that, really?
Nasema sadaka gani kubwa kuliko jambo jingine kwa kweli.
Hata Breastfeeding Community inasema wamewasaidia zaidi ya watoto 500 katika kipindi cha miaka 3 iliyopita na kutoa lita 800 za maziwa kutoka kwa wafadhili karibu 150. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na katika mwendelezo wa umuhimu wa kunyonyesha mtoto maziwa ya mama, kamera ya Maisha na Afya imezungumza na Dr. Jessica Nash, mkurugenzi wa matibabu ya watoto katika hospitali ya taifa ya watoto Anacostia mjini Washington. Hivi ndivyo anavyotuelimisha kuhusu hali hii.
Think oftentimes we are just thinking of breastfeeding for.
Nadhani mara nyingi tunafikiria tu kunyonyesha maziwa ya mama kwa ajili ya lishe ya watoto wachanga, lakini moja ya mambo ambayo tunafahamu kwa nini kunyonyesha maziwa ya mama ni chaguo linalopewa uzito katika kuwalisha watoto wachanga ni kwamba kuna faida nyingi tofauti, sio tu kwa mtoto mchanga, lakini pia kwa mama mwenyewe. Hivyo moja ya mambo makubwa ya kufikiria ni kwamba maziwa ya mama na virutubisho vyake ikiwemo vitamin na kinga ya mwili ambayo unapata kutoka kwa maziwa ya mama ambayo hayawezi kuigwa katika maziwa ya unga ya watoto wachanga, ni kwamba protini hizo ni muhimu katika kulinda afya ya watoto wachanga kutokana na mambo kama vile magonjwa ya kuharisha. Pia yanapunguza matukio ya maambukizi katika mfumo wa kupumua ikiwemo homa ya mapafu. Kuna baadhi ya mambo ambayo yameonyesha kuongezeka kwa ukuaji wa ubongo, na hizi sababu ni kuu na ambazo haziwezi kupatikana katika maziwa ya unga.
There are very few reasons why mothers cannot breastfeed.
Kuna sababu chache sana kwa nini akina mama hawawezi kunyonyesha, lakini pia kuna ishara kadhaa ambazo akina mama wanaweza kuelezewa kimatibabu kwa nini hawawezi kunyonyesha. Kuna baadhi ya wale ambao huwa tunawafikiria zaidi ni akina mama ambao wanaweza kuwa wanatumia dawa za kulevya.
So if a mother is using substances like opioids.
Kwa hivyo ikiwa mama anatumia dawa za kulevya, tunaweza kupendekeza mama asinyonyeshe. Kuna wachache sana, lakini kuna baadhi ya dawa ikiwa unazifikiria kama kimo, mionzi, dawa ambazo zinaweza kuleta madhara zaidi ya kiafya, sio tu kwa kina mama, lakini wanapaswa kuzitumia kwa sababu ya dalili yoyote ya matibabu inayojitokeza.
Na wakati huo Maisha na Afya imezungumza na wewe mtazamaji kwamba unadhani akina mama wanapaswa kuwanyonyesha watoto wao kwa muda gani, na je, baba wa mtoto anapaswa kuwa na jukumu gani katika kusaidia suala la unyonyeshaji? Maoni yako yapo namna hii.
A mother should breastfeed her baby for 2 years.
Mama anapaswa kumnyonyesha mtoto wake kwa miaka 2, kiwa kiwango cha juu na cha chini ni miaka 2.
Maximum and minimum of 2 years. Reasons being that breast milk has all the essential nutrients a child needs, especially for brain development and also for any form of development for a child.
Sababu ni kwamba maziwa ya mama yana virutubisho vyote muhimu ambavyo mtoto anahitaji, hasa kwa ukuaji wa ubongo na pia kwa kila aina ya maendeleo ya ukuaji wa mtoto.
And then the breast milk has already been formed by the mother's body and broken down to the various absorption units for the baby.
Halafu maziwa ya mama tayari yametengenezwa na mwili wa mama na kuchujwa virutubisho sahihi kwa mtoto.
So it helps for the baby's digestive system to grow after childbirth.
Hii inasaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula wa mtoto pamoja na ukuaji baada ya kuzaliwa.
I think 2 years, 2 years is fine, maximum.
Nadhani miaka 2 ni vizuri, inatosha miaka 2. Naona kwa hapo mwanaume hawezi kutoa msaada wowote katika kunyonyesha kwa sababu ya umbile lake, lakini toa msaada wa kihisia na kujenga faraja kwa wote. Mwanamume unampa mimba mwanamke na hutaki kutoa huduma, utaendelea kuhudumia matumizi mpaka unachoka.
The emotional support, the presence.
Msaada wa kihisia ni vyema uwepo. Baba anapaswa awepo pale muda unaporuhusu, na kama hawezi kufanya hivyo, basi mwenza wake aelewe hilo. Acha mke aelewe kwamba baba hatoweza kuwepo, lakini anapaswa daima kuwa na msaada kwa njia yoyote kadri anavyoweza, sio tu kwa kutoa mahitaji ya kifedha na mengineyo, kama vile utampa vitu ili wewe usiwepo kama inavyotakiwa.
He should always be there for his wife.
Baba wa mtoto anapaswa kuwepo muda wote, anapaswa awepo kwa ajili ya mke wake. Mume anapaswa kujaribu kumsaidia mkewe, kumpa chakula kizuri ili aweze kudumisha mlo kamili wenye lishe na ili kumfanya mtoto awe na afya njema.
Na sasa basi tuangazie huko nchini Malawi. Kulingana na takwimu za hivi karibuni za Umoja wa Mataifa, zaidi ya asilimia 15 ya watoto walio chini ya umri wa miaka 18 ni yatima. Hali hii imesababishwa na sehemu kubwa ya vifo vinavyotokana na virusi vya HIV na ukimwi. Hivi sasa basi kikundi kinachoitwa Zoe Foundation kinajaribu kuwapa matumaini juu ya maisha yao ya baadaye watoto hawa walio hatarini. Mwandishi wa VOA Chimwemwe Padatha anaripoti kutoka Lilongwe nchini Malawi, na BMJ Muriithi anaisimulia ripoti hii akiwa Washington.
Hii ni taasisi ya Zoe, mahali ambako zaidi ya watoto yatima 100 na watoto wengine walio katika mazingira hatarishi katika kijiji cha Ndondani nchini Malawi wanaweza kupata makazi.
Temwani Chilenga mwenye umri wa miaka 28 alianzisha taasisi hii aliyoita jina la binti yake. Kitaaluma ni mwalimu, lakini alitaka kufanya zaidi ya taaluma yake.
I started the foundation.
Nilianzisha taasisi hii kwa sababu ya matatizo ambayo watoto wengi yatima walikuwa wanakiyapitia. Kwa hiyo nilifikiri kuanzisha taasisi ya kuwahudumia na kuwapatia mahitaji yao.
Chilenga anasema taasisi hiyo inasaidia kuwapa watoto kile wanachokihitaji kwa ajili ya mafanikio yao ya baadaye katika maisha.
We are providing.
Tunawapatia elimu, chakula, makazi, msaada wa kiroho na ujuzi tofauti kama vile kilimo, ushonaji, useremala na mambo mengine.
Baadhi ya walimu waliopo katika jamii kama Nyuma Banda sasa wanatoa elimu ya bure katika kituo hicho cha watoto yatima.
Wanafunzi wengi wamefaidika hapa kwa kweli, kwa sababu hapo kabla walikuwa hawaendi shule, walikuwa wanakosa fedha za shule. Kwa hivyo wengi wao walikuwa watoto wa mitaani, na kwa hivyo kwa kuanzisha mpango huu umeleta faida kubwa kwao. Watoto wengi wanahudhuria shule.
Judith Nzonzi mwenye umri wa miaka 14 ni mmoja wa watoto waliopo katika kituo hiki cha yatima. Anasema taasisi hii imeleta mabadiliko katika maisha yake.
Mwanzoni sikuwa na mahali pa kukaa na hakuna mtu aliyeniangalia. Nilipokutana na Temwani Chilenga, maisha yangu yalibadilika sana. Ananilipia ada yangu ya shule na ananifanyia mambo mengi ambayo ninayahitaji katika maisha yangu.
Wanaharakati wa haki za watoto kama vile Madalitso Chidumu Baloyi wanasaidia, lakini wanasema kuna jukumu la serikali pia.
Then the question of sustainability.
Swali linalohusu uendelevu linajitokeza kwa sababu ni serikali hiyo hiyo ambayo inapaswa kutoa miongozo itakayohakikisha hatua hizi ni endelevu. Kwa sababu kama shirika lolote litaamua kufanya hivyo na mwisho wa siku wakiwa katika mchakato wanafunga, inasababishwa matatizo kwa serikali na nchi kwa ujumla.
Vituo vingi vya yatima nchini Malawi ni taasisi binafsi ambazo zinapata msaada wa serikali katika kujiendesha. Serikali inasema kwamba inaviangalia vituo vya watoto yatima kwa kiwango cha juu cha utoaji huduma.
Institutions which are
Taasisi kama hizi zinazowatunza watoto zinapaswa kuwa na uwezo wa kuajiri mfanyakazi mwenye ujuzi wa masuala ya kijamii ambaye anapaswa kuwa katika taasisi hiyo ili iweze kuchukua majukumu ambayo wizara kwa kawaida inapendekeza katika kutoa huduma na ulinzi kwa watoto.
Chilenga anasema ana matumaini ya kuona mipango zaidi kama yake ikilenga kusaidia yatima nchini Malawi, ikifanya kazi kuelekea mustakabali wa baadaye.
Nakamilisha Maisha na Afya kwa juma hili. Napenda nikukumbushe kwamba kituo cha Africa cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Africa CDC pamoja na WHO wametangaza dharura ya afya ya umma juu ya mlipuko wa Mpox barani Africa. Mpox ni ugonjwa wa virusi vya kuambukiza na umeenea kwa kasi ya haraka na kusababisha wasiwasi kwa wanasayansi katika Africa CDC. Ugonjwa huo basi ulianza kusambaa kwa mara ya kwanza nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kabla ya kuelekea nchi jirani ikiwemo Kenya na Rwanda. Mtazamaji, linda afya yako na wakati huo linda afya ya jamii inayokuzunguka. Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka studio namba 56 za Maisha na Afya mjini Washington.